Mbele mpenzi mtazamaji, katika siku ya mwisho ya mashindano ya mwigo wa korti, timu mbili zilichuana katika raundi mbili za nchi zinazozungumza Kifaransa na zile za Kiingereza ili kupata mshindi wa mwaka huu. Timu zote zilitoana kijasho, swala kuu la haki za wanawake likipewa kipaumbele. Kulingana na baadhi ya majaji wa mashindano kama haya yanafaa kukumbatiwa na waundaji sera, hii ikiwa kama njia ya kutatua kesi ambazo zinahusu haki na usalama na usawa kunradhi wa kijinsia. Washirika wa mashindano haya walishukuru kwa kupata nafasi hiyo, kwani inakuza taaluma yao.
The essence of it was to expose legal students or law students to the practice of human rights or legal practice at the African human rights level. So we could see that a lot of issues that came up from the case study are those that are relevant for us at this particular time. And from the performance of the students, I think there is hope for human rights in Africa, especially with regards to the issues of women's rights. They did very well. The way they were composed and they comported themselves, the way they were able to relate the case to the provisions of law, very brilliant.
And the theme being sexual and reproductive rights of women in Africa has been profound and eye-opening because these are lived realities of women all across Africa and also in Kenya. The rounds have been quite intense, the practice, the changing of arguments, the restructuring, but